Kama wewe umepata neno litokalo Yerusalemu, hubiria jirani yako aungane na wewe umepata neno litokalo Yerusalemu, hubiria jirani yako aungane na Wayahudi.
Yerusalemu, hubiria umepata neno tokalo Yerusalemu,
Soma Biblia imeandikwa kwa pumzi ya Elohimu, yafaa kwa mafundisho, kuongoza na kuonya watu.
Itubu dhambi
Dhambi upate ubatizo kwa jina la Yeshua Masihi, upate ondoleo la dhambi, upokee Roho Mtakatifu. Soma Biblia imeandikwa kwa pumzi ya Elohimu, yafaa kwa mafundisho, kuongoza na kuonya watu.
Nabii Isaia
Alitabiri katika siku za mwisho mataifa wataunganishwa na wana wa Israeli. Soma Biblia imeandikwa kwa pumzi ya Elohimu, yafaa kwa mafundisho, kuongoza na kuonya watu. Asanti, asanti kwa Baba wetu wa mbinguni. Tunamshukuru, tunamtukuza jina lake tukisema ni asanti, kwa sababu ni wengi ambao wangetaka kuwa na nafasi kama hii lakini wasiipate, lakini Baba wetu kwa neema na rehema zake nyingi ametukirimia haya yote bure. Niseme kwanza kabisa tuna amani, tuna afya nzuri na pia mawazo yetu yawaza vema. Hivyo basi tunamshukuru Baba Muumba vyote tukisema ni asanti.
Amen.
Ni katika pilika pilika za kuvuka ukurasa wa siku. Kwa kawaida kila mwanadamu ni kwenda katika nyumbani kuandaa chakula na baadaye kwenda kujilaza. Lakini Baba wetu wa mbinguni siku ya leo ametukirimia jambo la ajabu sana. Baada ya kuvuka pilika pilika za siku, akaona ni vyema tuje tuelezane mawili matatu ambayo yanahusu uzima wa milele, na ili tuweze kujua ya kwamba ni yapi Baba yetu ametuwekea katika hazina zake, tuweze kujua ni yapi Baba yetu ametuwekea katika akiba yake. Na haya yote tumeagizia baraka kwa Baba wetu wa mbinguni, kwa sababu inapasa uzima wa milele. Hivyo basi nimshukuru, nimtukuze nikisema ni asante. Katika maandiko matakatifu ya Baba wetu, ningeomba mpenzi msikilizaji wa Baba wetu wa mbinguni tuweze kuandamana polepole kwa kina, tuweze kuangalia ambayo Baba wetu ametuwekea katika hazina zake siku hii ya leo. Daudi akasema vyema. Daudi akasema katika Zaburi ni 105 mstari wa 105. Zaburi ni 119 mstari wa 105. Daudi akasema vyema. Akasema vipi?
Zaburi ni 119
119 mstari wa 105. Akasema nini?
mstari wa 105 yasema hivi:
Naam. Nasema
neno lako ni taa ya miguu yangu
neno la Baba wetu wa mbinguni, Daudi akasema vyema, ni taa katika miguu yake na pia ni mwanga wa njia ya Daudi.
na mwanga wa njia yangu.
Kwa hivyo basi hata sisi kama jinsi ambavyo Daudi alikiri na kusema ya kwamba neno la Baba wetu wa mbinguni ni taa katika miguu yake na ni mwanga katika njia yake, hivyo basi tuweze kuangalia na kuiga mfano ule, na hivyo basi tumeagizia baraka kwa Baba wetu wa mbinguni. Wakati huu ningependa tuweze kuandamana, tuweze kujua ya kwamba dhambi ya mauti ni gani, au mtu ajapokuwa amefanya dhambi ya mauti, amefanya dhambi ambayo ni ya hali gani. Hivyo basi ningeweza tuandamane kwa kina, tuweze kuangaza kwa mapana na pia kwa marefu. Kitabu cha Warumi, Warumi ni 6 mstari wa kwanza na wa pili, tuweze kujua ya kwamba japokuwa mtu amefanya dhambi ya mauti, amefanya dhambi gani, au dhambi ya mauti ni dhambi gani? Kitabu cha Warumi, Warumi ni 6 mstari wa kwanza na wa pili. Naam.
Tuseme nini basi?
Tuseme nini basi?
Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi?
Nituzidi katika kutenda dhambi na ili neema ziwe nyingi?
Hasha!
Hasha! Hata maandiko matakatifu ya Baba wetu imekataza tabia na mienendo ile. Si tudumu katika dhambi na ili neema ya Baba wetu wa mbinguni iweze kuwa nyingi. Naam, endelea.
Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi?
Sisi ambao tulifia dhambi tutawezaje kuishi katika dhambi? Naam.
Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Mwokozi Yeshua
Sisi ambao tuliweza kubatizwa katika Mwokozi,
tulibatizwa katika mauti yake?
tuliweza kushirikishwa katika mauti yake.
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo
Tulizikwa pamoja na Masihi kwa njia ya ubatizo katika mauti yake,
katika mauti yake, kusudi kama Mwokozi alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba,
kwa njia ya utukufu ya Baba.
vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya uzima.
Hivyo basi kama jinsi Mwokozi wetu alifufuka kwa sababu ya utukufu wa Baba wetu wa mbinguni, hivyo navyo sisi tuweze kuishi katika upya wa uzima. Hivyo basi si tudumu katika dhambi na ili neema ya Baba wetu iweze kuwa nyingi. Hata maandiko matakatifu ya Baba wetu amekataza tabia na mienendo ile. Kitabu cha Waefeso. Waefeso ni 2 mstari wa kwanza na mstari wa pili. Tuweze kusikia kwamba dhambi ya mauti, tutawezaje kuepuka na hii dhambi na ili tuweze kukaa na kufuata njia za haki za Baba wetu ambayo tumeagiziwa baraka. Kitabu cha Waefeso. Waefeso ni 2 mstari wa kwanza. Naam.
Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu
Wakati ambapo hatukuwa tumeshirikishwa katika mauti pamoja na Mwokozi wetu, tulikuwa wafu kwa sababu ya dhambi. Naam.
ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu
Naam, ambazo hizo dhambi tulikuwa nazo kwa sababu ya kuifuata na kuiendea kawaida ya ulimwengu huu. Naam.
na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi.
Naam. Asanti. Baba yetu atukuzwe sana na kubariki.
Amen.
Kwa hivyo tumeweza kusikia kwamba wakati tulikuwa hatujashirikishwa katika mauti pamoja na Mwokozi wetu, tulikuwa wafu kwa sababu ya dhambi.
Amen.
Hivyo basi si tudumu katika dhambi kwa sababu tumekwisha kuokolewa katika hali ile. Kwa hivyo ni tuweze kufuata hali ya usafi na utakatifu wa Baba wetu ambayo inapasa uzima wa milele. Kwa hivyo ningependa usomee katika Warumi. Warumi ni 8 mstari wa 9 na mstari wa 10. Warumi ni 8 mstari wa 9 na mstari wa 10, tuweze kusikia maneno ya Baba wetu. Yanasema nini? Naam.
Lakini ikiwa Roho Elohim anakaa ndani yenu,
Ikiwa Roho wa Baba wetu anakaa ndani yetu,
ninyi hamfuati mwili,
sisi hatuwezi kufuata mwili tena, bali twaifuata roho ya Baba.
bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Bwana,
Mtu awaye yote, naam,
asiyekuwa na Roho wa Mwokozi,
mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Baba wetu wa mbinguni, huyo sio wake kamwe.
huyo si wake.
Asante. Tumeweza kusikia kwamba mtu awaye yote asiyekuwa na Roho wa Baba, huyo sio wake kamwe. Kwa hivyo ni vizuri tuweze kujua kwamba mtu ambaye amekwisha kushirikishwa katika mauti pamoja na Mwokozi wetu Yeshua Masihi, amekwisha kufia dhambi yake na kushirikishwa katika upya wa uzima. Hivyo basi lazima awe na Roho wa Baba na ili aweze kuwa yake. Kwa hivyo mtu hawezi kuwa na akili ya kwamba yeye ni wa Baba na hana roho wake. Kwa hivyo tumeweza kusikia kwamba mtu awaye yote asiyekuwa na roho wa Baba, huyo sio wake kamwe. Kitabu cha Yohana. Yohana ni 6 mstari wa 63. Yohana ni 6 mstari wa 63. Nasema nini? Naam.
Yohana ni 6 aya yake ya 63 yasema hivi: Roho ndiyo itoayo uzima,
Nasema nini? Roho ndiyo itoayo uzima.
mwili haufai kitu.
Asante, fikisha pale. Kwa hivyo tumeweza kusikia kwamba roho ndiyo ambayo inatia uzima. Kwa hivyo mwili hauna chochote au mwili haufai chochote. Kwa hivyo katika haya nataka kukiri na niseme ya kwamba mtu ambaye ako na roho wa Baba huyo ni wake, na kwa kawaida na kusema kwa kusudi niseme ya kwamba huyo anatazamia uzima wa milele kwa sababu ana roho wa Baba. Ningependa nisomee katika kitabu cha Yakobo. Yakobo ni 2 mstari wa 26. Yakobo ni 2 Mstari wa 26. Tumeweza kusikia kwamba mwili pasipo roho huyo mwili umekufa, kwa sababu roho ndiyo itoayo uzima, mwili haufai chochote. Yakobo ni 2 mstari huo wa 26. Naam, yasema nini?
Yakobo ni 2 aya yake 26.
Naam,
Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa,
mwili pasipo roho umekufa.
vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa.
Asanti. Kwa hivyo tumeweza kusikia kwamba mwili pasipo roho umekwisha kufa. Kwa hivyo kwa wakati huo, kwa fursa hii ningependa sana tuweze kuangalia roho wa Baba ambao mtu akifanya dhambi juu ya roho ndio ameweza kufanya dhambi ya mauti. Ningependa usomee katika kitabu cha Thesalonike. Paulo akanena vizuri sana katika roho katika kanisa la Thesalonike. Akawaambia kwamba, akawaambia nini? Hebu tusomee pale katika Thesalonike wa kwanza 5 mstari wa 19. Thesalonike wa kwanza 5 mstari wa 19. Paulo akanena vyema katika roho. Aliwaambia nini kanisa la Thesalonike? Naam.
Msimzimishe Roho,
Asanti. Paulo akanena vizuri akasema ya kwamba msimzimishe roho. Kwa hivyo Paulo alijua ya kwamba roho wa Baba wetu unafaa katika mwenendo au katika safari ya kwenda au kutazamia uzima wa milele. Kwa hivyo ndiposa tunaambia kwamba mwili pasipo roho, mwili umekwisha kufa. Asanti. Kwa hivyo ningependa tuweze kuelekea moja kwa moja katika kitabu cha Mathayo. Mathayo ni 12 mstari wa 31 kushuka pale hadi 33. Yasema nini? Naam.
bali Mathayo ni 12 mstari wake wa
12 31 na 32.
mstari ama aya yake ya 31 na 32.
Naam.
Maandiko yasema hivi: kwa sababu hiyo nawaambia,
Maandiko yasema hivi, kwa sababu hivyo nawaambia hivi.
kila dhambi na kila neno la kufuru
Kwa hivyo kila dhambi ambayo umewahi tenda au kila neno la kufuru ambayo umewahi nena, naam,
watasamehewa wanadamu,
watasamehewa wanadamu,
ila kwa kumkufuru Roho
ila kwa kumkufuru Roho hawatasamehewa.
hawatasamehewa.
Naam.
Naye mtu yeyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa,
Atakaye nena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa,
bali yeye atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa wala katika ule ujao.
hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa, hata katika ulimwengu ujao. Asante. Kwa hivyo tumeweza kusikia kwamba kila kosa ambalo mwanadamu amewahi fanya katika dunia hii, hiyo yote atasamehewa, lakini atakaye nena neno juu ya roho au kumkufuru roho, huyo hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa na katika